Utukufu wako umeshuka. Haleluya. Pokea ibada hii takatifu Bwana. Pokea, pokea Bwana. Pokea, pokea.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusalimiane. Haleluya. Hey, mshike jirani yako mkono tena, mwambie karibu katika ibada hii ya pekee. Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu, anayetupenda, na kuwepo kwako hapa kuna baraka za ajabu. Katika mlima huu wa Bwana inapatikana haja ya moyo wako. Haleluya. Ninawakaribisha tena kwa mara nyingine katika ibada hii. Lakini kabla sijahubiri, nina tangazo moja hapa la ujumbe nguvu ya nadhiri katika maisha yako. Somo hili ndio somo la kwanza la msingi ambalo nilifundisha katika ibada siku ya Jumapili. Sasa unajua tuna yahifadhi kwenye video, na kesho tutatoa ile ya Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Alhamisi pia. Kwa hiyo naomba pale nje tumetengeneza chache, lakini hii ndio msingi wa haya masomo, msingi wake uko hapa. Kwa hiyo nitakuomba mara baada ya ibada hii ujipatie nakala yako pale nje, ni kwa shilingi 5,000 tu. Mungu akubariki kwa sababu utakumbuka wakati unapotoka pale nje. Bwana Mungu na alibariki neno lake asubuhi ya leo. Fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo mlango wa 14 mstari wa 13 mpaka wa 21. Sintasoma yote tena kwa sababu nilisoma jana hapo, lakini nitasoma mistari michache. Mathayo 14, nitasoma ule mstari wa 19 mpaka wa 21, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Akawapa wanafunzi, alafu wanafunzi wakawapa makutano. Ni jambo la muhimu sana. Kama Biblia ni ya kwako, unaweza ukapigilia mstari hapo. Kwanza akawapa wanafunzi, alafu wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Ukizidisha mara 5 unapata jumla ya watu 25,000. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, uhimidiwe kwa sababu wewe ni mwema. Na libarikiwe jina lako kwa matendo yako makuu. Heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu ina wewe, e Bwana. Unalituma neno lako asubuhi ya leo, uhimidiwe, maana halitakurudia bure. Lakini wewe ni mwema na tena ni mwaminifu. Basi ulibariki kanisa asubuhi ya leo, na ulitume neno lako, useme nasi, e Bwana. Nami ninakusihi, sema nasi waziwazi, tuweze kujua na kusikia na kufahamu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Haleluya. Hebu tuwatie moyo hawa ambao Ningetamani kumpigia Yesu makofi asubuhi hii tena. Nataka kuendelea na mafundisho yetu ya nguvu ya nadhiri katika maisha yetu, na kwamba ipo nguvu ya nadhiri katika maisha yako. Na tumekuwa takriban wiki mbili tunazungumza habari ya nguvu ya nadhiri, lakini asubuhi hii ya leo nataka kuzungumza kidogo tafsiri ya baraka ni kuzidi na kuongezeka. Na kile ambacho nataka kufundisha hapa ni kile ambacho Biblia inasema Yesu akachukua visamaki viwili na mikate mitano akavibariki, katika kutokutosheleza vikatosheleza. Na ni jambo la msingi sana, kwa sababu katika maisha tunayoishi unaweza ukafanya kila kitu ambacho unakazana kufanya na kisitoshe. Ni wa kwanza kuamka, kula chakula cha taabu. Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, aijengaye anafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Taabu yenu ni bure, ninyi mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yaani pasipo na baraka wa Jehova unaweza ukafanya kazi usiku na mchana na fedha unapata, lakini wala haikusaidii kitu chochote. Niliwahi kwenda kuomba na familia moja ambayo yule mama alinichekesha sana. Ananiambia, mchungaji, nilikuwa nikinunua mchele kilo kadhaa kwa bajeti yangu, nilikuwa naweza kutumia wiki mbili, wiki tatu, lakini sasa hivi nanunua mchele kilo zile zile 20 na kwa wiki moja zimekwisha. Na hata kama tukipika nyumbani tena watoto hawashibi. Na najiuliza ni kitu gani kimetokea, kwa sababu hatujaongeza idadi ya watu kwenye familia yetu, lakini havitoshelezi. Mwingine anasema ninapokea mshahara ule ule. Miezi iliyopita nilikuwa ninaenda na mshahara vizuri mpaka nafikia mwisho, napokea mshahara unakutana hata nina balance kiasi fulani, lakini sasa nikipokea mshahara within 2 weeks, ndani ya wiki mbili hamna kitu kabisa. Wala ukiniambia nimewahi kupokea mshahara naweza nikabisha. Kwa nini? Ala ameruhusiwa kuja kula na kutafuna. Sasa tulipofika nyumbani kwa huyo mama ambaye alikuwa na shida ya chakula, tukaomba. Kumbe kuna jirani yake amefuga mapepo, majini. Yale majini anakuja anakula ugali kama kawaida nyumbani kwa yule mama. Kwa hiyo kila kitu ambacho anakifanya hakuna kuongezeka isipokuwa kupungua na kupungua na kutokutosheleza. Asubuhi hii Biblia inasema Yesu akapokea visamaki vichache na mikate miwili akavibariki, vikatosha mkutano wa watu 5,000, wakala wakasaza. Mimi sijui kama umewahi, lakini ukitaka kujua haya, sio hizi nyumba za uswahilini. Nyumba nzuri ambazo unaweza ukapiga picha ya baraka ni nyumba kama zile zinakuwa za quarters, kama unakuta labda ni society ya chuo au line polisi. Yaani wale watu unakuta milango inaangaliana. Utakuta mlango huu hapa wanamwaga chakula. Yaani wanakula, wanasaza, wanamwaga, nyumba za bandari hizo. Mlango huu hapa wanatamani hata yale makombo yanayotoka kwenye mlango huu waweke dustbin hapo. Asubuhi unakuta mkate unatupwa. Mimi niliwahi kukaa na rafiki yetu mmoja, ni lecturer wa chuo kikuu, na dereva wake anakunywa chai ya maziwa na mayai na kuku asubuhi, anakuja kumchukua bosi. Yule bosi alikuwa ndugu yangu. Dereva akipiga honi tu pale mlangoni, ameshakimbia kutoka kwenye dining table, kana kwamba sio alikuwa anakunywa ile chai. Maana yake anakunywa chai ya rangi asubuhi, chai ya rangi, alafu ndio aende ofisini, haina hata kitafunwa. Wakati mwingine Asubuhi, kama mnaishi kwenye nyumba ambazo zinaangaliana, halafu nyie mnatamani hata mwende kwenye dustbin ukachukua ile mikate, budget imebana kwa sababu ya kukosekana mbaraka. Nataka niseme sio elimu, sio wingi wa kipato, tunazungumzia habari za baraka ya Jehova kugusa mikono ya watu. Haleluya! Kuna mtu ambaye anapokea mshahara mdogo, nenda kaangalie menyu yake anavyoishi nyumbani kwake, utashangaa. Na huyo anayepokea milioni 5 na hazitoshi. Biblia inasema mnazipokea na mnazitia kwenye mifuko iliyotoboka toboka, mnaota moto wala hampati joto, mnavaa nguo za joto na kujifunika na bado mnasikia baridi, kwa sababu mmeniibia, asema Bwana, mmevunja nadhiri zangu. Sasa baraka tafsiri yake ni kuongezeka tu na kuzidi. Case study ni mbili. Yupo mwanamke mjane alikwenda kwa Elisha, kamwambia Elisha, mimi nina deni na mume wangu alikuwa ni mtumishi wa Bwana kanisani, amekufa na deni, anayetudai anataka kuuza watoto wetu. Na sasa nilikuwa nikiangalia kaburi la mume wangu nikafarijika kwa ajili ya watoto. Sasa watoto wangu wanapelekwa utumwani, wanauzwa. Tafadhali Elisha unisaidie, mtumishi wa Bwana. Akamwambia, una nini nyumbani? Akamwambia, sina kitu, sina kitu isipokuwa chupa ya mafuta tu ambayo ninayo, tena ni nusu pishi. Akamwambia, nenda kajiazimie vyombo vitupu vingi. Sasa hilo somo niliwahi kufundisha hapa, more demand more supply. Nilifundisha siku moja kwenye siku ya kusifu na kuabudu. Kama ungependa kujua zaidi, ningekuomba uchukue nakala ya DVDs ambazo ziko hapo. More demand more supply. Badala ya yule mwanamke kwenda nyumbani alafu akaogopa kuongeza uhitaji, Elisha alimwambia nenda katafute vyombo vitupu, yaani kaongeze matumizi ya yale ambayo unayo nyumbani. Akaenda kazima vyombo vitupu vingi, mapipa mengi. Akienda kwa majirani anasema, jamani, ninawazima vyombo vitupu. Umechanganyikiwa. Nileteeni vyombo vitupu kwa sababu nimeambiwa na mtumishi wa Bwana. Alipoviazimisha ndipo Elisha akamwambia, sasa nenda kamimine yale mafuta juu ya vile vyombo vitupu. Biblia inasema, na ni jambo la kiuchumi, alipokuwa anamimina mafuta, pipa la kwanza likajaa, pipa la pili likajaa, pipa la tatu likajaa, mapipa kwa kadiri alivyoazima. Biblia inasema ilipofika chombo kitupu cha mwisho, akamwambia yule mwanaye, nisogezee vyombo vingine vitupu hapo hapo. Mwanaye akamwambia, vyombo vitupu vimekwisha na mafuta yakakoma. Tafsiri yake kiuchumi ni nini? Kadiri unavyoongeza majukumu ni kwa kadiri kipato chako kinavyoongezeka. Haleluya! Na hapo ndipo tukafuta waziwazi, tulifuta ile tabia ya watu kusema ninabana matumizi, ninajitahidi. Ngoja nikwambie, kwa mfano, ukiwa unasomesha watoto watano chuo kikuu, utapata ada kila mwaka. Ngoja wamalize masomo, ile hela ya ada hutakaa uione. Kwa nini? More demand, more supply. Kwa kadiri ulivyo na uhitaji ni kwa kadiri Mungu anavyoamuru baraka zikujie. Kama wewe ni mtu wa kula matembele, Mungu atakuwa mwaminifu kwako kuhakikisha kila siku unapata matembele na hataishia hapo na sio zaidi hapo. Lakini kama unahamua lazima nile mboga 2, 3, 4, 5 na mahali pa kwenda vya kueleweka, Jehova atakufidi, atakupa kwa sababu ya ule uhitaji ambao unao. Usifikiri, kuna wengine hapa wanafikiri ngoja natamani kupunguza uzito wa familia nilionayo, nataka kupunguza mizigo. Mtu aliye na uwezo wa kujua baraka za Jehova ni yule anayeongeza vyombo vitupu. Kadiri unavyoongeza mzigo katika maisha yako ni kwa kadiri unavyobarikiwa. Mbona hamnielewi? Kwa mfano, katika familia kuna mtu mmoja anaitwa mbeba mizigo, tunamuita ni Mwibrania wa familia, wengine mnaita lango la familia. Huyu akiugua mtu Muhimbili Zake watoto wa mjomba, yani ni mtu wa majukumu. Mwangalie huyo mtu anaongezeka biashara, kama ni biashara, kama ni mradi, kama ni pesa, kama ni maisha, yanaongezeka kila siku. Sasa njoo mwangalie mwingine, mhogo wa, mkono wa birika, hatoi kukiwa na shida, yani hayupo, hana contribution. Mwangalie na bei gani ovyo, hata hizo nguo zikichakaa hawezi kununua nyingine. Kwa nini? More demand, more supply. Kwa kadiri, kwa hivyo tukafuta. Na hili nataka nisimame hapa nifute, hata kama umetoka kwenye ukoo wa watu wachoyo, hata kama umelaaniwa na laana ya uchoyo, hapa nakwambia mkono wa kutoa ndio mkono wa kupokea maradufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kadiri unavyotoa ni kwa kadiri unavyopokea. Sasa Biblia inasema yule mwanamke akaongeza vyombo vitupu, mafuta yaliyokuwa kwenye chupa yaliongezeka yakajaza mapipa, mpaka yule mama akaanza kuuza mafuta mtaa mzima. Anakutana na Waarabu na Wahindi, amegeuka kuliko Iraq, ana supply mafuta yametoka kwenye chupa yameenda kwenye mapipa. Na asubuhi ya leo ninawatakia baraka za Jehova. Bwana waondoe kwenye chupa mpaka kwenye mapipa. Piga makofi ya shangwe. Kiwango cha mapipa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kiwango chako cha maombi, kiwango chako cha kuabudu kitoke kwenye kiwango cha chupa mpaka kiende kwenye kiwango cha mapipa. Wangapi hapa asubuhi ya leo wanasema tunataka kubadilisha, kuinuka kiroho, kuwa waombaji zaidi, kuwa watu wa ibada zaidi, kutafuta uso wa Jehova zaidi? Piga makofi ya shangwe. Cha upako kikue kutoka upako wa mafuta ya chupa mpaka upako wa mafuta ya mapipa katika maisha yetu, na kila kitu ambacho tunakifanya Jehova akadhihirike. Hali kadhalika kiwango cha uchumi kitoke kwenye kiwango cha chupa na madeni kiingie kwenye kiwango cha kusupply kwa jina la Yesu Kristo, kiwango cha usambazaji. Yupo mwanamke mwingine mjane alienda kwa Elia, alikwenda kwake mwanamke mjane wa Sarepta, akamwambia Elia, mimi nina chupa, nusu chupa pamoja na robo ya unga, ninakula nikafe mimi na mtoto wangu. Elia akamwambia, nenda katengeneze kwanza, maana nitalibariki hilo pipa na hiyo chupa. Bwana Mungu asema havitaisha mpaka mvua itakavyonyesha juu ya uso wa nchi. Nasema kuna nguvu ya kuongezeka na kukua na kuinuliwa. Wangapi wanaamini hapa wanaweza kupigia Jehova makofi ya shangwe? Ni yule mwanamke yeye yule aliyeangalia utupu wa mikono yake, aliyeangalia madeni, macho yake aliangalia vyombo vitupu. Ni yule yule aliyeangalia vikiwa vimejaa, macho yale yale, mahali pale pale, mwanamke yule yule. Pale ambapo unaangalia utupu leo, utaangalia pakiwa pamejaa tena. Wangapi wanaamini hapa asubuhi ya leo? Ndio tafsiri fupi sana ya baraka. Ndugu zangu wapendwa, ukisikia mtu anasema hii familia imebarikiwa, ni familia inayoongezeka. Hii digrii moja, ya pili, sijui huyu amechomekea huyu. Alafu kuna wengine ambao wanaenda kwa kung'ang'ana, kwa kung'ang'ana, kila wanachokifanya ni kama hawaendi, mpaka unajiuliza, tulikuwa na huyu mtu hapa ameshatoka, mimi bado niko hapa, na ngoja nini? Yesu akasema, akavipokea vikapu, mikate michache, akaibariki. Kinachokosekana hapo ni baraka ya Jehova, na ni lazima kanisa lijue habari za baraka ya Bwana. Hata mahubiri, unaweza ukahubiri ukatumia muda mrefu kuhubiri, ukapiga kelele kuhubiri, lakini haubariki watu. Hivi tunaelewana sawa sawa? Unaimba lakini haubariki watu. Na wengine naona wanaimba kwa kweli, kwa biti wanakaza, lakini hawabariki watu. Kuimba wameimba, studio wameenda, kurekodi wamerekodi, gharama za studio pia wamelipa kama, lakini hawabariki watu. Wanaimba lakini hawabariki. Yesu alifanya kitu cha pekee ambacho ningetamani kanisa likifahamu asubuhi ya leo. Alipokwisha kuvibariki vile vichache vikawa vingi, ndipo aliwapa wanafunzi, na wanafunzi wakawapa mkutano, wakawapa makutano.
Theolojia yake ni ya muhimu sana hapa. Kwanza ni mtiririko wa baraka. Baraka zina mtiririko wake. Baraka haziendi tu from nowhere. Zina mtiririko wake. Kwanza wanafunzi wakapewa, alafu baadaye wanafunzi wakawapa makutano. Ndipo ninaposema usije ukasubutu kumdharau mchungaji wako katika kanisa lako popote, hata kama amepinda, mwache, kwa sababu ana kitu cha kwako amekibeba katika maisha yake. Haleluya. Nilipokuwa mtumishi, nilitumika miaka 40, miaka 20, nikamwambia Mungu, hivi mbona nikimuombea mtu saa hiyo hiyo amebarikiwa? Yaani nikimgusa hivi mipango yake imenyoshwa. Mbona watumishi wako tunachelewa hata kubarikiwa? Mpaka tulipokuwa kwenye semina siku moja, nikasikia mtumishi wa Mungu mmoja akanifungua fahamu zangu kweli. Akasema wachungaji na watumishi wazuri sio wale ambao wanatamani kuanza kubarikiwa wao. Wote walikuwa wana njaa. Walikaa hapo the same day, wote walikuwa na njaa, wanafunzi wana njaa na mkutano una njaa. Lakini Yesu alipokuja akavibariki vile vichache vikawa vingi. Hakuwapa wanafunzi kwanza wakala. Aliwaambia wanafunzi, nimewapa nyie, hamna ruhusa ya kula, wagawieni mkutano kwanza, wao wapate kwanza, nyinyi mtapata baadaye. Na kitu cha ajabu ni kwamba waliokota makapu 12. Makutano walikula sahani moja moja, kiwango cha ulaji wa mtu. Lakini wanafunzi waliokota vikapu 12. Kwa maana nyingine, kila mwanafunzi aliondoka hapo na kikapu cha kwake, lakini walibarikiwa baadaye. Haleluya! Walibarikiwa baadaye. Wao walipokea kwanza, halafu wakawapa watu kwanza. Watu wakishapokea kwanza, wakala kwanza, walipata baadaye, ila walipata maradufu. Yaani hiyo ndio taswira ya uchungaji na utumishi. Hata kama wachungaji leo hatuna magari, nimekugawia la kwako kwanza, na wewe kwanza, na mwingine kwanza, na yule pale kwanza. Mkishapata mtanipisha sasa barabara, kwa sababu nitakapokuja na hicho chuma huko barabarani mtashangaa, kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Watumishi wanabarikiwa baadaye, lakini kwanza wale waliwapa makutano kwanza, kwa sababu baraka zinatoka kwa Yesu, zinapita kwa wachungaji, zinaenda kwa mkutano. Sasa watu wote wanabarikiwa wa majumba yake anapo. Ndipo ninaposema mchungaji ana kitu cha kwako. Haleluya! Na uhakikishe unaondoka nacho. Mimi watu wakija ofisini kwangu, mchungaji, nilikuwa natafuta kazi muda mrefu sijapata, namuuliza, mbona ulichelewa kuja kuchukua kazi yako hapa? Manake hakuna namna ambavyo utaacha kupokea. Manake ninapokea kutoka kwa Jehova na ninawapa wale ambao wanataka kupokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo usije ukakaa na mchungaji wako hapo nasema, huyu mchungaji kwanza, huyu kikwapa kitupu, hata tukimwangalia viatu vimekwenda upande. Kama vimeenda upande, wewe subiri hapo mbele kitaeleweka. Kwa sababu kwanza ana vya kwako. Kwanza wewe kazi yako ni kuchukua vya kwako. Kuna watu wanasema, nyewe wanafunzi mbona hamkula kwanza mnatugawia? Kina sumu au hakina? Maswali kama hayo hakuna mtu aliuliza. Walijua hawa. Na mimi nataka niwaambie watumishi wa Bwana ambao wamechelewa kubarikiwa, mtabarikiwa, mataifa ya dunia watashangaa kwa namna ambavyo mtabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni lazima kuelewa. Nilikuwa ninahubiri Injili, nilikuwa nimepinda. Sasa nikawa na mchumba wangu. Sasa yule mchumba tukaenda na maombi, mpendwa, mpendwa, mpendwa. Tumeenda, ngoja nikushuhudie wadada mlioko hapa, mpone kwa jina la Yesu. Sasa tumeenda na upendwa, tukafika mahali nimepinda. Nilikuwa nahubiri Injili kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12. Nina nadhiri ya Maombi, kiatu kimepinda, suruali kauka ni kuvaa, nikianika lazima niende nikaichunge. Sio kwamba itaibiwa, asipite mwenda wazimu akaondoka nayo, maana hata mwizi hawezi kuiba. Mchumba wangu akaniangalia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, akakosa amani. Akaniambia, nimeangalia sana miaka hii yote minne, nimekosa amani mpendwa, manake haubarikiwi. Wengine wamebarikiwa, wewe haubarikiwi. Siku hiyo nakumbuka nilimtembelea pale Moshi mjini, akaniangalia mwanzo kuanzia kiatu. Nilikuwa nimebeba begi langu lina Biblia Montana, imechaka hiyo Montana, mabegi yale ya zamani. Beba Montana yangu nimepinda. Akanitizama akaniambia, hata hiyo Montana umeshindwa kununua nyingine na hicho kiatu. Akaniambia, kwa kweli nimekosa amani na mimi naomba uchumba wetu uishie hapa hapa. Manake wewe nimekuangalia haubarikiwi. Na mimi kwa kweli nikajiangalia nikajiona, no, nimekuwa hofu kweli. Sibarikiwi lakini nawabariki wengine. Basi akaniambia, ninakuacha kwa sababu ya kwanza vya kiatu cha pili hauna, tangu nimekaa na wewe kiatu kimoja. Nikamwambia Mungu. Kwa hivyo akaniambia, I'm very sorry, mimi sio klasi yako. Hata nikituma message I love you, ananiambia unaigiza eh? Umekirimisha. Wadada. Akaniacha hivyo na mimi nikaachwa. Walioachwa tumeachwa wengi jamani, kama kuna wengine hapa sio akafikiri ya kwamba maisha yanaishia hapa. Sasa najiuliza mpaka kesho, kama nilikuwa sina viatu hivi hapa nini jamani? Sio viatu hivi. Kama nilikuwa sina suruali hii, sio suti jamani, tena imetoka China hii jamani, imetoka mbali. Pigia Mungu wangu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Ndipo napotaka niwaonye akina dada na akina mama na wazazi, mtu akipata mchumba wa kike wa kiume, usiulize degree wala kipato alichonacho. Kama ni wadada, unachokihitaji ni mwanaume. Huhitaji magari, huhitaji sijui viatu, huhitaji suti, unachokitaka ni dume. Piga makofi ya kueleweka kwa Bwana. Haleluya! Kama wewe unasema ana degree ngapi? Nenda mlimani pale ukatafuta hapo degree kuoa. Kama ni magari yatakuja, kama ni fedha zitakuja. Sijui naongea na watu wangapi hapa ambao wanaweza wakaelewa. Pigie Mungu wangu makofi ya kuongezeka na kuzidi. Hiyo ndio tafsiri ya baraka. Sio unaanza kuuliza amesoma mpaka darasa la ngapi? Kwani ni elimu inaoa mtu? Mpeleke chuo kikuu akaolewe. Ana magari, kama ni magari anaoa mtu, mpeleke Japani akaolewe. Sio magari anaoa mtu, wala sio majumba anaoa mtu, ni mwanaume anaoa. Pigia Mungu wangu makofi ya kueleweka hapa. Haleluya! Hivi kuna vijana wako hapa? Ningetamani kuona vijana wakisimama wakipiga makofi ya ujana. Madharauliwa kwa sababu gani? Sasa yule binti akikutana na mimi ananitizama hivi, naambia umepitwa na wakati. Haleluya! Wanafunzi wakapokea, wakawabariki kwanza mkutano. Sasa nilisema hapo wapendwa, jambo ambalo natamani kumaliza nalo mahubiri yangu asubuhi ya leo, yale ambayo unayangalia, hata kama mshahara wako umejaribu kuangalia ukaona hauna maana, usishawishike kuacha kutimiza nadhiri yako. Mwambie Bwana, ninajua utaongeza, najua kwamba utazidisha. Tafsiri na taswira ambayo ninaiona sasa, ninajua ya kwamba yuko Bwana anayeweza kubariki, kuongeza. Na wangapi hapa ambao wanasema ninatamani kuzidi, ninatamani kuongezeka kiimani, kiroho, kimaombi? Pigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele, piga makofi. Haleluya! Mtu asikudharau. Yaani the way unavyoonekana leo, tunasubiri booster ya mbinguni. Utapigwa pawa na Jehova hapo ambapo ulikuwa unaonekana hautaonekana tena. Wangapi wanasema ninasubiri uwezo wa Jehova na nguvu zake na uaminifu? Nataka nikwambie uweza utagusa maisha yako kwa upya.
Kwa jina la Yesu Kristo, nataka tumwabudu Mungu wetu asubuhi ya leo kwa kifupi sana, tuweze kufanya maombi ya pekee ya kumwambia Bwana, bariki kazi za mikono yangu, uso wako Bwana uende pamoja nami kila mahali ambapo ninatamani kwenda au ninatamani kufika. Jehova, nisione baraka zako, uso wako Bwana. Jesus, inua mikono yako juu. Hallelujah. Hallelujah Bwana. Tunakuhitaji wewe peke yako Mfalme na baraka zako. Tunakuhitaji wewe na rehema zako. Tunakuhitaji na uweza wako. Jesus.
Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama upendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Wewe enda nasi. Watu wa shingo ngumu tusamehe. Hatufai mbele zako, tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako, tunahitaji neema yako, enda nasi.
Fungua kinywa chako sasa, anza kusema na Jehova. Mwambie Bwana, ninatamani uso wako uende pamoja nami. Gusa kazi za mikono yangu, gusa mipango yangu, gusa hata kwenye familia na ndoa yangu, gusa katika ofisi ambayo ninafanya kazi. Baba, nifanye kuwa baraka, viongeze vile vilivyokuwa vichache. Nisaidie sasa, e Bwana, niwezeshe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hebu omba mbele za Bwana, piga kelele, omba, mwambie Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu, ninakung'ang'ania asubuhi ya leo, siondoke hapa. Ng'ang'ana kama Yakobo alivyong'ang'ana hata akabarikiwa na yule malaika. Mwambie Bwana, sikuachi usiponibariki asubuhi ya leo. Nibariki Bwana, nibariki. Hebu omba mbele za Bwana, mwambie Jehova aguse maisha yako kwa upya tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Sikia watu